Ikiwa leo ni Novemba 29, 2021, jina langu ni Erasto Mashauri. Hii hapa ni Tanganyika TV na hizi ni habari kubwa za dunia leo kutoka hapa Tanganyika TV, na kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Takriban watu 22 wameuawa katika shambulizi dhidi ya kambi ya wakimbizi nchini DRC. DRC kuruhusu Uganda kuwafuata waasi katika eneo lake. Uganda hatarini kupoteza uwanja wake wa Entebbe kisa deni la nchi ya China. Nchi ya Australia imesitisha mipango yake ya kufungua tena mipaka kwa sababu ya virusi vipya vya COVID-19. Ethiopia yakanusha shambulizi dhidi ya Sudani. Habari kamili. Kongo. Takribani raia 22 waliuawa siku ya Jumapili katika shambulizi la waasi kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chama cha Ushirika cha Maendeleo ya Kongo Codeco kilifanya shambulio kwenye kambi ya watu waliohamishwa ya Ivo katika jimbo la Ituri, vyombo vya habari vya ndani viliripoti kuhusiana na taarifa hiyo. Wanachama wa kundi lililojihami waliwafyatulia risasi watu wanaotafuta hifadhi na watu wengi wakakimbia kambi hiyo. Wiki iliyopita shambulizi lingine pia katika kambi hiyo hiyo lilisababisha mauaji ya raia wapatao 29. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitangaza mzingiro wa kijeshi katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri mnamo Mei 7 ili kuhakikisha usalama kutokana na ghasia zinazozidi kuongezeka. Maafisa wa kiraia wa eneo hilo walifutwa kazi na nafasi zao kuchukuliwa na maafisa wa kijeshi kama sehemu ya kuzingirwa. Makundi yenye silaha yamekuwa yakijaribu kudhibiti dhahabu, cobalt na migodi mingine katika eneo hilo kwa karibu miaka 20 kupitia mashambulizi na mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapakana na Rwanda, Uganda pamoja na Burundi. Katika hatua nyingine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaruhusu vikosi vya jeshi kutoka nchi jirani ya Uganda kuingia katika ardhi yake kuwafukuza waasi wanaolaumiwa kwa mauaji katika eneo hilo. Kundi la Allied Democratic Forces ADF ndilo lililosababisha vifo vya makundi mengi yenye silaha yanayofanya kazi katika eneo la utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kufanya makumi ya mashambulizi. Rais Felix Tshisekedi tayari amependekeza chaguo la kuruhusu wanajeshi wa Uganda kuingia katika ardhi ya Kongo kuwafukuza magaidi wa ADF pamoja na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Mshauri wa rais aliliambia shirika la habari la AFP kwa sharti la kutotajwa jina. Lakini wanajeshi wa Uganda hawatavuka mpaka usiku wa leo au kesho. Taratibu zote lazima kwanza ziheshimiwe, hasa kwa heshima ya bunge na kamandi ya jeshi la DR Congo. Antipasi Mbusa, msemaji wa eneo la kabila la Nande, alisema kuwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda lilipewa mwanga wa kijani rasmi kuwasaka wapiganaji wa ADF katika ardhi ya Kongo. Mwanadiplomasia wa Ulaya alithibitisha habari hiyo akiambia AFP kuwa tumefahamishwa kupitia njia zetu za kawaida kwamba Rais Felix Tshisekedi amewaidhinisha wanajeshi wa Uganda kuvuka mpaka kupigana na ADF. Kwa mujibu wa vyanzo viwili vya kidiplomasia mjini Kampala, vikosi vya Uganda tayari vinajiandaa kutumwa mashariki mwa DRC kupambana na ADF. Kampala. Maafisa wakuu wa Uganda wamejikuta kwenye tafrani baada ya wakopeshaji nchini China kukataa ombi lao la kujadili tena mkopo wa dola za Marekani zipatazo milioni 200 uliochukua miaka 6 iliyopita ili kupanua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Uganda Entebbe. Baadhi ya masharti yasiyofaa katika mkataba wa mkopo huo ambapo Uganda ilitia saini na benki ya Export Import Exim ya China Machi 31, 2015, ikiwa hayatarekebishwa, yanaweka wazi mali huru ya Uganda kwenye viambatisho na kuchukua tuzo baada ya usuluhisho huko Beijing. Kesi dhidi ya mali ya mamlaka ya usafiri wa anga Uganda UCAA na mkopeshaji hazitalindwa na kinga ya mtu binafsi, kwani serikali ya Uganda katika makubaliano ya 2015 iliondoa kinga hiyo kwa mali ya uwanja wa ndege. Australia imesitisha mipango yake ya kufungua tena mipaka yake kwa raia wengine wa kigeni huku kukiwa na hofu juu ya kirusi kipya cha COVID-19. Nchi hiyo ilitakiwa kuruhusu wahamiaji wenye ujuzi waliopewa chanjo na wanafunzi wa kimataifa kuingia kuanzia tarehe 1 Disemba.
Lakini Waziri Mkuu Scott Morrison alisema kucheleweshwa kwa wiki 2 ni muhimu kufuatia ugunduzi wa virusi vipya vya Omicron. Kirusi kipya kilichobadilishwa jina na kuitwa Omicron kiligunduliwa nchini Afrika ya Kusini mapema mwezi huu, na ushahidi wa awali unaonyesha kuwa kina hatari kubwa ya kuambukiza tena. Kirusi hicho kilisababisha Uingereza, EU pamoja na Marekani kutoa marufuku ya kusafiri kwa nchi za kusini mwa Afrika, uamuzi uliokosolewa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Japani ilitangaza Jumatatu kwamba wageni wote watapigwa marufuku kuingia kutokana na kirusi hicho, ambapo shirika la afya duniani WHO limesema kirusi hicho kina hatari kubwa ulimwenguni. Waziri Mkuu Fumio Kishida hakusema hatua hizo zitadumu kwa muda gani, na aliwaambia waandishi wa habari kuwa yuko tayari kukabiliana na ukosoaji kwa kuwa mwangalifu sana. Hizi ni hatua za muda za kipekee ambazo tunachukua kwa ajili ya usalama hadi kuwe na taarifa wazi zaidi kuhusu kirusi hicho cha Omicron, Bwana Kishida alisema. Japani bado haijagundua kesi zozote kuhusiana na virusi hivyo. Katika hatua nyingine kuhusiana na kirusi hicho kipya cha virusi vya corona cha Omicron, kundi la mataifa tajiri duniani ya G7 leo hii litafanya mkutano wa dharura kuhusu aina mpya hiyo ya kirusi cha COVID-19 ambacho kimebadilika kabisa, kilichopewa jina la Omicron. Kirusi hicho kimelazimisha mataifa kufunga mipaka yao, huku wataalamu wakiwa katika uchunguzi wa kina wa kutaka kujua athari zake katika jitihada za kukabiliana na janga. Mkutano huo umeitishwa na Uingereza ambayo inashikilia kiti cha mataifa hayo, lakini pia ni moja kati ya mataifa ambayo idadi kubwa ya athari za kirusi hicho imegundulika. Kirusi cha Omicron ambacho kwa mara ya kwanza kiligundulika Afrika Kusini kinasababisha changamoto mpya ya jitihada ya ulimwengu katika kuliangamiza janga la virusi vya korona. Nchi kadhaa zimeweka vizuizi kwa hofu ya kwamba huenda hali mbaya ikajirudia. Addis Ababa. Ethiopia imekanusha kufanya shambulizi mwishoni mwa juma katika eneo la mpaka wake na Sudani, ikitaja machafuko yanayotokana na uasi wa eneo lenye mzozo wa Tigray kuwa sababu. Katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya umma, msemaji wa serikali ya Ethiopia Legesse Tulu ameyakanusha madai hayo na kwa kulinyoshea kidole kundi la harakati la Tigray People's Liberation Front TPLF. Jumamosi, jeshi la Sudani lilisema wanajeshi kadhaa wameuawa katika shambulizi lililofanywa na makundi yenye kujihami kwa silaha ambayo yana uhusiano na jeshi la Ethiopia katika eneo la Arifashaka. Eneo hilo limekuwa chanzo cha mvutano kati ya serikali ya Addis Ababa na Khartoum kwa muda mrefu, ambapo mwaka uliopita pia kulizuka mapigano ambayo yalisababisha mauaji. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa nchi za Ulaya na Marekani zilizoweka vikwazo vya usafiri kwa mataifa ya kusini mwa Afrika yaliyobainika kuwa na maambukizi mapya ya aina ya virusi vya korona kuondoa vikwazo hivyo. Katika hotuba yenye urefu wa dakika 29, Rais Ramaphosa amesema kugundulika kwa aina ya kirusi cha Omicron kunatokana na ufanisi na juhudi za wataalamu wa afya nchini Afrika Kusini. Marufuku ya usafiri kwa mataifa ya kusini mwa Afrika iliyowekwa haina uhalali wowote na inaongeza ubaguzi kwetu na kwa nchi za kusini mwa Afrika, na haisaidii kuzuia madhara ya maambukizi ya virusi bali inaongeza maumivu ya kiuchumi katika nchi zetu. Natoa wito kwa mataifa hayo kuondoa marufuku ya kusafiri haraka kabla madhara ya kiuchumi kwa nchi zetu na madhara kwa maisha ya wananchi hajatokea zaidi. Hakuna sababu zozote za kimsingi za kisayansi za kuweka marufuku hiyo. Tunafahamu kuwa virusi hivi kama aina nyingine ya virusi vya korona hubadilika na uwezekano wa kutokea kwa aina nyingine yenye nguvu zaidi ya virusi hivi ni mkubwa, alisema rais huyo Afrika Kusini, Rais Ramaphosa. Rais Ramaphosa amesisitiza pia kuwepo usawa wa chanjo kwa nchi zinazoendelea, akisema madhara ya virusi vya korona yanaweza kupunguzwa ikiwa wananchi wengi wa nchi zinazoendelea watapata chanjo. Kirusi cha korona kilichopewa jina la Omicron kilitambuliwa nchini Afrika Kusini Novemba 26 na tayari kimekwisha sambaa katika nchi kadhaa za Ulaya ikiwemo Australia na Asia.
Na huo ndio mwisho wa habari kuu za dunia leo kutoka hapa Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Facebook tupate kama Tanganyika TV na YouTube tupate kama Tanganyika TV. Hadi wakati mwingine.